Namfahamu Comrade Ngombale kwa kipindi kirefu kutokana na kwamba yeye na mimi tulifanya kazi pamoja kwa karibu sana katika Chama cha Mapinduzi na katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mahusiano yetu kikazi, mimi na marehemu Ngombale, yalianza wakati Mwalimu Nyerere alipotoa wazo la kuunganisha vyama vya TANU na Afro Shirazi kwa upande wa Zanzibar. Wazee wahusika walipoanza kulifanyia kazi hilo wazo, waliona ni vizuri kuunda kamati ya watu 20, 10 kutoka TANU, 10 kutoka Afro Shirazi, ili kwa pamoja ndio iwe tume ya kuandaa muungano wa vyama hivi viwili, ikiwa ni pamoja na kuandaa katiba yake na mengine yote yanayohusika katika kuanzishwa kwa chama kipya. Sasa katika watu 10 walioteuliwa kutoka upande wa TANU, mimi nilikuwa mmoja wapo na marehemu Ngombale alikuwa miongoni mwetu wa wale 10 wa TANU. Hapo ndio nikaanza kufanya kazi kwa karibu na marehemu Ngombale. Tulipoingia kwenye tume, mimi nikachaguliwa kuwa katibu wa ile tume, Ngombale akawa ni mjumbe wa kawaida. Kwa hiyo tukafanya kazi pamoja, kazi nzuri kubwa, ikazaa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa, mimi nikateuliwa kwa katibu mkuu mtendaji wa kwanza wa chama hicho, mwanzilishi wa chama. Ngombale akaingia kwenye kamati kuu ya chama kipya na kwenye halmashauri kuu ya chama kipya, yani tukawa pamoja katika vikao vyote vya hicho chama kipya kuanzia hapo mpaka alipokuja kustaafu baadaye sana, baada ya miaka mingi sana. Ndivyo ninavyomfahamu marehemu Ngombale kwa kufanya naye kazi pamoja. Na kufanya naye kazi pamoja ni kwamba vikao, kamati zote zilizokuwa zinaundwa na chama hicho kwa kazi maalum, zote sisi wawili tulikuwemo. Maarufu zaidi ni kamati ya kuandaa ilani za uchaguzi za chama. Kila miaka 5 kuna ilani ya uchaguzi inatungwa, inatengenezwa. Siku zote Mzee Ngombale, marehemu Ngombale alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ilani za uchaguzi, na mimi siku zote nilikuwa mjumbe katika kamati hiyo pamoja na wengine, lakini mimi nazungumzia mahusiano yangu na marehemu yalivyokuwa ya karibu.
Kabla ya Mzee Kingunge kukutana naye katika TANU, je, unaweza kuwa na kumbukumbu ni kitu gani kilichomfanya Mwalimu Nyerere kumuingiza katika kamati hiyo?
Kabla alikuwa ni mtendaji, alifanya kazi kwa TANU kabla hatujaingia kwenye kuzaliwa kwa CCM. Ngombale bado alikuwa, marehemu Ngombale alikuwa bado anajihusisha sana na chama cha TANU kabla ya muungano wa vyama hivi viwili. Alikuwa ni mtumishi katika TANU, aliwahi kuwa nadhani katibu wa TANU huko Rufiji, na amewahi kufanya kazi nyingine nyingine kwa upande wa TANU. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alimfahamu mapema, alimfahamu uwezo wake, commitment yake katika chama, alimfahamu kabla ya hapo. Kwa hiyo hakuwa mgeni machoni mwa Mwalimu Nyerere. Kifo cha mtu yeyote kinaleta huzuni kwa wale walio karibu naye. Familia yake itapata huzuni na majirani zake watapata huzuni. Kifo cha mtu yeyote kinaleta huzuni. Lakini sasa kwa kifo cha mtu ambaye mlikuwa karibu naye kikazi kama mimi na marehemu Ngombale, kinaleta huzuni kubwa sana, na ndio yaliyonipata mimi nilipopata taarifa ya kifo chake kilichotokea alfajiri ya leo. Ilikuwa ni huzuni kubwa kwangu kwa sababu tumekuwa naye kikazi miaka zaidi ya 30 tukiwa kila kamati. Nimeshaeleza jinsi tulivyokuwa katika kamati za Chama cha Mapinduzi, lakini kwa upande wa bunge vile vile tumefanya kazi pamoja. Aliwahi kuwa mbunge wa Kilwa Kusini, mimi nikiwa spika wa bunge. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi karibu kwa karibu sana ndani ya bunge. Ni mambo mengi ambayo naweza kuyasimulia Yaliyotuweka karibu mimi na Ngombale karibu sana. Ndio maana nasema kifo chake kimekuwa ni pigo kubwa kwangu kama ilivyokuwa kwa familia yako.
Kwa manufaa ya watazamaji wa MCL Digital, unaweza kutoa mifano kadhaa ya mambo mazuri aliyoyafanya ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Ni mambo mengi mazuri aliyoyafanya, kubwa naloweza makubwa nayoweza kuyakumbuka bila utafiti mrefu ni mwongozo wa CCM wa mwaka 81. Kuna kitabu kinaitwa Mwongozo wa CCM wa mwaka 81. Yeye Ngombale aliteuliwa na Mwalimu Nyerere, mwenyekiti wa tano wa CCM wakati ule, kuwa ndio mwenyekiti wa kamati hiyo ya kuandaa mwongozo wa CCM wa mwaka 81. Mimi nikawekwa kwenye kamati hilo na wengine wengi, lakini yeye ndiye alikuwa mwenyekiti, marehemu Ngombale ndiye alikuwa mwenyekiti. Tumefanya kazi kubwa. Mwongozo ule umeweka mambo mazito ya kuielekeza CCM katika vision, kuiweka katika mtazamo wa baadaye, itakuwaje CCM. Mwongozo huo wa 81 ndio ulizaa katiba tunayoitumia sasa ya serikali, katiba ya nchi tunayoitumia sasa ilitokana na maelekezo ya mwongozo wa CCM. Katiba yenyewe ilikuwepo, ilikuwepo lakini ilifanyiwa mabadiliko makubwa. Ilikuwepo tangu 65, lakini ilikuwa katiba ya chama kimoja. Lakini baada ya mwongozo wa CCM wa mwaka 81, katiba hiyo ilikuja ikafanywa mabadiliko makubwa sana, makubwa sana kwa pande zote mbili za muungano, upande wa bara na upande wa Zanzibar. Zanzibar wakaona mabadiliko yalikuwa makubwa kiasi wakaiita ni katiba mpya. Ndio maana katiba ya nchi, katiba inayotumika Zanzibar sasa hivi inaitwa katiba ya mwaka 84. Lakini katiba zilitungwa tangu 77. Katiba ya muungano ilitungwa 77 na katiba ya Zanzibar ilitungwa 79. Lakini mabadiliko yaliyoingizwa baada ya mwongozo uliosimamiwa na marehemu Ngombale yalizaa katiba mpya, katiba ya sasa ya Zanzibar inayoitwa ya mwaka 84. Sisi tunaendelea ya kwetu bado inaendelea kuitwa 77, lakini ilifanyiwa mabadiliko makubwa sana. Kazi mojawapo kubwa ya mzee Ngombale. Na nyingine nayoweza kukumbuka ni hiyo kusimamia uandaaji wa ilani za uchaguzi za CCM za kila miaka mitano. Maanake ilani ya uchaguzi ndio inaleta ushindi wa chama. Maanake ni mambo yanayowekwa mule ndani ya ilani ni ahadi kwa wapiga kura kwamba mkituchagua katika uchaguzi huu tutafanya mambo yafuatayo. Ni ahadi nzito. Kwa hiyo lazima mnaoitunga ilani lazima muwe na hakika kwamba kutakuwa na uwezo wa kuitekeleza. Na kwa kuwa ni chama tawala, basi walikuwa Ngombale na sisi wenzake tulikuwa tunauliza serikalini uwezo wa kifedha ukoje, uwezo wa manpower, rasilimali watu ikoje, haya yanatekelezeka na hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka ahadi ambazo kweli zinatekelezeka, kwa sababu tulikuwa tunawauliza wenye mfuko wenyewe na wenye rasilimali watu. Hayo ni mawili miongoni mwa makubwa aliyoyafanya naweza kuyakumbuka moja kwa moja.
Ya, falsafa ya ujamaa na kujitegemea ndani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeleta mapinduzi makubwa kwa kuanzishwa vijiji vya ujamaa na kujitegemea. Mzee Kingunge alishiriki vipi katika kueneza masuala ya ujamaa na kujitegemea katika Tanzania?
Kushiriki kwake ni kama kushiriki kwa marehemu Ngombale ni kama mjumbe wa vikao vilivyopitisha sera hiyo ya ujamaa na kujitegemea. Ile ni kazi ya mikono ya Mwalimu Nyerere mwenyewe. Ile kuandaa kitabu kinachoitwa Azimio la Arusha, yaliyomo yote na kuyapitisha kwenye vikao ni kazi ya Mwalimu Nyerere. Maandishi yote ni Mwalimu Nyerere mwenyewe, hakusaidiwa na mtu.
Na kazi ya kuyapitisha kwenye kikao huko Arusha ni ya Mwalimu Nyerere mwenyewe. Kwa hiyo wengine tumekuja kusaidia tu katika utekelezaji wake, utekelezaji wa hayo yaliyokwisha kupitishwa Arusha. Lakini ndio Ngombale alihusika kwa hivyo, maanake alikuwemo kwenye vikao hivyo vya halmashauri kuu ambayo vilipitisha na baadaye kuandaa mipango ya utekelezaji wake. Ndivyo alivyohusika hivyo, na alihusika kwa karibu sana.
Vile vile ameshawahi kuwa kiongozi ndani ya serikali zilizopita. Ni kipi unachokikumbuka ambacho marehemu Kingunge alikisimamia kwa ukamilifu?
Mengi aliyasimamia kwa ukamilifu, kwa sababu aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aliwahi kuwa makonda wa Dar es Salaam kwa wakati wake, amefanya mambo mengi. Na wakati ule mkuu wa mkoa, wakati wa katiba ya wakati ule, mkuu wa mkoa alikuwa vile vile ni mbunge. Kwa hiyo mzee Ngombale aliingia bungeni mapema tu kutokana na ukuu wake wa mkoa. Amekuwa mkuu wa mikoa mingi, sio Dar es Salaam tu, Singida, Mbeya, kwa nyakati mbalimbali. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa katika shughuli za nchi hii, sio kwa upande wa chama tu, hata kwa upande wa serikali. Ila alikuwa na msimamo mkali, kwa sababu kuna wakati akiwa mbunge, ili sijui kama kuna watu wengi wanalijua, alipokuwa mbunge siku moja zikapigwa kura bungeni juu ya jambo fulani, silikumbuki vizuri, la serikali. Nidhamu ya chama chochote kile cha siasa, lakini hasa kikiwa chama tawala, nidhamu yake ni kwamba wabunge wake wanaunga mkono hoja iliyoletwa na serikali. Siku ile marehemu Ngombale hakuunga mkono hoja ya serikali, inaitwa abstention, yaani hakupiga kura ya kukubali wala kukataa, inaitwa abstention, aka abstain. Hiyo haikumpendeza kiongozi wake aliyemteua Mwalimu Nyerere, akamfukuza kwenye ukuu wa mkoa. Kumwadhibu tu kuonyesha kwamba umekosa nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu katika uendeshaji wa vyama, hata kama ni chama kimoja lazima kuwe na nidhamu. Sasa matakwa ya kwamba wabunge wa chama kilichopo madarakani watakiunga mkono ni jambo la muhimu sana. Sasa usipofanya hivyo, lazima udhibitiwe, upewe adhabu fulani ya kuonyesha kwamba umetenda kosa. Sasa adhabu aliyoipata yeye ni kufukuzwa kutoka kwenye ukuu wa mkoa na ikamtoa na bungeni vile vile. Ilikuwa ni adhabu tu, kwa sababu alikuja kurudishwa baadaye kwenye uongozi.
Alirudishwa na Mwalimu Nyerere.
Alirudishwa mwana Mwalimu Nyerere huyo huyo. Alikuwa na mwadhibu tu. Ni kama mwanafunzi anapofukuzwa shuleni alafu anarudishwa. Ni adhabu tu.
Unaweza kukumbuka chochote kama mzee Kingunge aliwahi kuwa ndani ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi?
Ndio. Oh, sio tu kwamba alikuwa ndani ya umoja wa vijana, alikuwa katibu mkuu wa vijana wa umoja wa vijana wa CCM. Aliwahi kuwa katibu mkuu. Ndio. Wakati wa tano. Aliwahi kuwa mzee Ngombale, aliwahi kuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana wa tano. Kama anavyosema, amefanya mengi katika chama na serikali.
Sijui sasa.
Amefanya mengi.
Ya samani, ni katika kipindi chake alichokuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana. Sasa umoja wa vijana wa CCM wa kipindi kile cha uongozi wake na umoja wa vijana wa CCM wa sasa hivi unaweza ukauelezea vipi?
Lazima kuna tofauti. Huwezi kulinganisha nyakati mbili tofauti ukazifananisha. Haiwezekani. Nakumbuka usemi wa Mzee Mwinyi alipokuwa rais, alisema kila zama na kitabu chake. Kila zama na kitabu chake. Sasa ni zama zile za Ngombale walikuwa ni vijana wa wakati ule. Sasa kuna vijana wa wakati wa sasa tofauti kabisa na wale, na mazingira tofauti. Kwa hiyo huwezi kulinganisha. Kujaribu kulinganisha ni kupoteza muda tu. Lazima watakuwa tofauti, ni watu tofauti, na lazima na utendaji wao wa kazi utakuwa ni tofauti. Kwa hiyo nisingependa kuingia huko, ni kupoteza muda tu.
Sawa sawa. Vijana wa sasa nafikiri wengi hawafahamu historia halisi ya mzee Kingunge. Umezungumza hapa alishawahi kuwa mbunge. Je, katika safari yake ya ubunge aliwahi kuwa mbunge wa kuchaguliwa kwenda kuomba kura bungeni au mbunge wa kuteuliwa?
Yote mawili kwanza ni kama nilivyoeleza, aliingia bungeni mara ya mwanzo kama mkuu wa mkoa moja kwa moja kutokana na ukuu wake wa mkoa, lakini baadaye akaingia bungeni kwa njia ya kuteuliwa na rais tu. Halafu akaenda kugombea mwenyewe Kilwa Kusini, jimbo la Kilwa Kusini, akawa mbunge wa kuchaguliwa katika jimbo. Kwa hiyo amepita mote humo katika mikondo yote mitatu ya kuingia bungeni amepitia yeye. Kikubwa ninachoweza kukisema ni kwamba Ngombale alikubalika na wenzake. Alikuwa ni kiongozi anayekubalika, ni mtu anayekubalika na wenzake. Kuna usemi na ufahamu kwamba binadamu yeyote anapimwa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza anavyojipima mwenyewe, sehemu ya pili anavyopimwa na wenzake, na sehemu ya tatu anavyopimwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ndio nasema kuteuliwa ni kupimwa na wenzako, wakubwa wako wa kazi. Sasa yeye aliteuliwa kwenye kamati mbalimbali kwenye bunge kwa sababu wakubwa zake walimpima wakaona anatosha. Baadaye akajipima mwenyewe kwenda kugombea jimbo. Wenzake wapiga kura wa jimbo lile wakamwona anatosha, wakamchagua. Na bila shaka yote hayo yalikuwa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kwa muhtasari naweza kumweleza marehemu Ngombale Mwiru kwamba alikuwa ni mtu anayekubalika kwa wenzake. Ndio maana aliweza kuteuliwa, ndio maana aliweza kuchaguliwa, na ndio maana aliweza kuendesha shughuli zake bila matatizo makubwa ya migongano na viongozi wenzake au na wale anaowaongoza.
Miongoni mwa nafasi za uwaziri alizowahi kushika ni moja iliyohusika na masuala ya mahusiano ya jamii nadhani na siasa. Yeah. Sasa ni lipi ambalo unaweza ukalikumbuka aliloweza kuliweka sawa labda katika siasa wakati akishika uwaziri?
Wakati ule hatukuwa na kitu kinaitwa mahusiano ya jamii, imekuja kuwekwa baadaye tu, ndio akawa Wasira akateuliwa.
Ndio baadaye kwa kipindi.
Lakini yeye nakumbuka alikuwa waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya ushirika.
Okay.
Dhamana ya maendeleo ya ushirika ndio aliteuliwa kwa waziri hiyo mara baada ya kifo cha marehemu Sokoine. Basi yeye akateuliwa kwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, mwenye dhamana ya maendeleo ya ushirika nchini. Na alifanya vizuri sana, alifanya vizuri sana. Yeye mwenyewe alikuwa muumini wa ushirika, kwamba ushirika ndio unawezesha wananchi kujiletea maendeleo. Kwa hiyo aliwekeza nguvu zake zote katika kuimarisha ushirika wa aina mbalimbali, ushirika wa uzalishaji mali, ushirika wa kibiashara, ushirika wa aina wa wavuvi, ushirika wa aina mbalimbali. Na alifanikiwa sana katika hilo. Ndio.
Unaweza kukumbuka ni nafasi yake ipi ya mwisho ya uwaziri aliyoishika baadaye akastaafu?
Bila kuangalia kumbukumbu siwezi kukumbuka. Mimi nakumbuka kwenye serikali alishatoka muda mrefu akabaki kwenye chama tu. Kwa hiyo ameendelea kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini kule nako ni kura zinakuweka. Kwa hiyo ilifika mahali kura zikamtupa nje ya kamati kuu. Basi ndio akaondoka kwenye uongozi wa chama kwa namna hiyo, kwa njia hiyo. Na waziri alishauacha muda mrefu kabla ya hapo.
Kabla ya hapo? Hakuna kumbukumbu zinazoonyesha kwamba Mzee Kingunge aliwahi kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuna kumbukumbu zinaonyesha kwamba aliwahi kusimama kumpigia debe mgombea wa upande wa upinzani. Hilo unalizungumziaje?
Zipo kumbukumbu zinazoonyesha kwamba alitoka kwenye Chama cha Mapinduzi, alitoka.
Alitoka. Aha, alitoka.
Usiseme kwamba hakutoka, alitoka.
Okay. Haya.
Alitoka, ndio alitoka na ndio akaenda akasema akaenda kumuunga mkono huyo mgombea ambaye alikuwa amekosa uteuzi wa Chama cha Mapinduzi. Alitoka.
Alipotoka alitangaza kwamba haendi kujiunga na chama kingine chochote, kwamba atabaki tu mwenyewe, lakini kutoka alitoka rasmi kabisa.
Alitoka.
Rasmi kabisa.
Ili unalizungumziaje wewe, kwa umeshawahi kuexperience mtu anatoka haingii chama chochote, au ni yeye peke yake tu ndo umeliona katika tangu umeanza siasa hizi kwamba mtu ametoka katika chama cha siasa akakaa mwenyewe tu bila kujiunga na chama chochote, au kuna uzoefu kwamba kuna wengine waliwahi kutoka wakafanya hivyo?
Sina uzoefu wa mwingine aliyewahi kufanya hivyo. Huo ni uamuzi wa mtu binafsi. Wengi wanapotoka ana lengo lake. Mimi ni kwa uzoefu wangu naelezea kitendo cha watu kutoka kwenye chama. Kutoka kwenye chama, akitoka na kwenda wapi, hiyo ni shauri nyingine.
Ni shauri nyingine.
Lakini kutoka kwenye chama ni kunasababishwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kutokuridhika, ni kutokuridhika, ni frustration kwa Kiingereza, ni kutokuridhika. Kisichomridhisha yanaweza kawa mambo mengi, lakini kubwa, wengi wanataka uongozi, nafasi za uongozi. Sasa asipoteuliwa kwa mfano kwa ubunge, hasa kwa ubunge, akikosa uteuzi anapata frustration, anatoka. Na hao ni wengi. Kwa hiyo anatoka ili akatafute uwezekano mahali pengine. Hao ni wengi, hao ni wengi. Lakini hao ni wa namna hiyo ni wengi. Lakini kuna wanaotoka kwa kuvutiwa tu na kule anakokwenda, yani anaangalia, nayo ni bado ni frustration ya namna fulani, kwamba alichokitegemea hapo alipokuwa hakukiona, anakuwa frustrated, anasema afadhali ngoja nirudi nilikotoka au namna hiyo. Sasa kwa upande wa marehemu Ngombale sijui kilichompa frustration ni nini, lakini alitoka. Na sasa kutokwenda chama kingine chochote inaonyesha kwamba hakuridhika. Lakini najua kile ambacho hakikumridhisha kwa sababu alikisema mwenyewe hadharani, alisema CCM imekosea, imevunja taratibu zake yenyewe katika kuteua mgombea urais wa mwaka ule, wa mwaka 2015, kwa sababu yeye alifikiri kwamba CCM haikutenda haki kwa kutokumteua Lowassa, kwamba haikutenda haki, kwamba ilitakiwa kazi hiyo ifanywe na kamati kuu, lakini ikafanywa na kamati nyingine inaitwa ya maadili. Yeye akaona hiyo ilikuwa ni makosa makubwa, akapata frustration. Nadhani ndio sababu iliyomtoa. Lakini mimi nilimjibu kwamba kanuni zilibadilika. Yeye alikuwa anakumbuka alipokuwa mjumbe wa kamati kuu, alikuwa anakumbuka kanuni hiyo, lakini baada ya yeye kutoka tulibadilisha kanuni, ndio zikasema sasa, kwa sababu tunaangalia chama kinasimamia sana maadili ya uongozi. Kwa hiyo sasa chombo kitakachopendekeza cha kwanza ni kamati ya maadili. Na ndio iliyofanyika kwa upande huu. Kamati ya maadili ndio ikamuondoa Lowassa katika kupendekeza. Sasa yeye, lakini maelezo yake yalionyesha kwamba hicho ndio kilichomuudhi, kwa hiyo kikasababisha toke. Lakini kuna maelezo yake niliyatoa mimi hadharani, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kwa muda mrefu, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati nilipokuwa katika uongozi, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya katiba ya chama na kanuni za chama. Kwa hiyo yote yale nilikuwa nayafahamu yaliyokuwa yanatokea. Ndio haya yalibadilika, yeye ameshatoka, kwa hiyo hakujua. Lakini nadhani ndio ilikuwa sababu yake kubwa ya kumpa frustration.
Kwa uzoefu wako na kwa kuwa mmekuwa wote siku nyingi, ulipata nafasi hata ya kuonana naye na kuweza kushauriana naye hata alipotoka kwamba kilichofanyika hichi si sahihi, uamuzi ule, ulipata nafasi ya kukutana naye?
Sikuitafuta hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Kwa kuheshimu uamuzi wa mtu. Mtu mzima, si mtoto mdogo, ni mtu mzima ameamua. Sasa unataka kwenda kumshauri nani juu ya nini? Heshimu uamuzi wake. Jambo jema ni kuheshimu uamuzi wake. Basi tulionana baada ya hapo, tunasalimiana tu, tunacheka, lakini sikujaribu hata siku moja kumuuliza kwa nini umetoka au kumshawishi kwamba umefanya vibaya. Niliheshimu sana uamuzi wake na uamuzi wa kila mtu aliyetoka, mimi nauheshimu. Ni watu wazima wanaamua. Hasa kwa nini usiheshimu uamuzi wao?
Unadhani baada ya kifo chake taifa limekosa nini?
Taifa limekosa mchapakazi mzuri, lakini ukizungumzia taifa kwamba limekosa nini katika kuondoka kwa mtu mmoja, sio sahihi. Taifa ni mjumuiko wa watu wote wa taifa lile. Haiwezekani kwamba mtu mmoja, kutokuwepo kwa mtu mmoja kukaleta tatizo kubwa, ufa mkubwa katika shughuli za taifa husika. Ndiyo maana hata kiongozi anapokufa nafasi yake inajazwa mara moja, kwa sababu wako wengine wengi. Akifariki mbunge nafasi inajazwa mara moja. Yani ingawa ni kweli inaleta huzuni, lakini haileti athari kwa taifa kama taifa, kwa sababu lina watu wengi wanaweza kuendeleza shughuli alizokuwa akizifanya. Sasa kwa hiyo ndivyo umbile la taifa lilivyo vile. Ni kama ni tofauti na familia. Familia ikifiwa na mama na baba, basi hawawezi kupata baba mwingine, labda watapata baba wa kambo, lakini hawezi kuwa yule yule. Lakini bado baba wa kambo anaweza akaendeleza familia vizuri tu. Kwa hiyo sio usahihi wa mambo ni kwamba ukizungumzia kitaifa, usahihi wa mambo kwamba kuondoka kwa mtu mmoja hakuleti athara hakuleti madhara au athari kubwa kwa taifa. Taifa linaendelea. Life must go on. Lazima shughuli za taifa ziendelee.
Unakumbuka mzee Kingunge alikuwa ni mtu mcheshi mcheshi sana. Je, unakumbuka mambo gani alikuwa anapenda ya kufurahisha furahisha hata mkikutana hivi kuzungumza zungumza?
Mimi sikumbuki hiyo ya ucheshi wake. Hapana, huo ni usanii. Yeye hakuwa msanii.
Alikuwa ni msanii.
Yeye alikuwa ni mtu serious, anazungumza mambo kwenye vikao, mnasikiliza, mnaridhika kwamba hapa hoja imejengwa. Ucheshi ni kazi ya wasanii.
Ulikuwa ya wasanii, yeye hakuwa msanii. Na mzee Kingunge alikuwa anapenda sana kuvaa mavazi yale ya chinle ambayo hayana kola. Unafikiri ni kwa nini?
Ni maamuzi yake, ni mapenzi yake mwenyewe. Yeye aliamini sana suala mambo yanayofanywa na Uchina, na vazi hilo linahusishwa sana na Wachina, na hata Mwalimu Nyerere aliwahi kulitumia kwa muda mrefu.
Ya China ya.
Ni kuunga mkono tu sera za namna ya kuendesha nchi kwa Wachina. Basi ilikuwa ni namna ya kuwaunga mkono tu, sio zaidi ya hapo.
Sio zaidi ya hapo.
Kwa na kuunga mkono tu.
Labda unaweza ukazungumzia vipi, ni swala ni mwenyewe kama wanavyozungumza kwa kitu anachokiamini yeye, ni binafsi yake, lakini mzee Kingunge ni mmoja wa mawaziri ambao alipokuwa akiapishwa katika baraza la mawaziri, wakati huo kuapishwa alikuwa anatumia mkono tu, atumii kitabu chote cha dini. Hii ilikuwa ni, unaweza ukalisemaje hili?
Tulivyoelewa sisi wenzake tulisema kwamba haamini Mungu kwa itikadi za kidini, kwamba hana itikadi ya dini. Ndivyo tulivyoamini wenzake, kwa sababu ukishika Biblia maana yake ni Mkristo.
Mkristo
Ukishika Koran maana yake wewe ni Muislamu. Sasa yeye hakuwa na itikadi zote mbili, basi akaamua kuwa kwamba yeye ni yeye tu, hana itikadi yoyote ya kidini. Ndio maana alikuwa akiapishwa hashiki Biblia, hashiki msahafu wowote, ananyosha mkono tu.
Wote
Na hiyo amefanya mara nyingi tu. Alipoapishwa, alipokuwa anaapishwa kwa mkuu wa mkoa, alipokuwa anaapishwa kwa mbunge, alipokuwa anaapishwa kwa waziri, alifanya hivyo hivyo. Si kwamba alikosea siku moja, ilikuwa ni maamuzi yake mwenyewe, ni msimamo wake mwenyewe.
ni maamuzi yake
Ndivyo ilivyokuwa
na kwamba ni msimamo wake huo, ni amekuwa nao mpaka amefariki.
mpaka amefariki. Sina habari kwamba alibadilika, sina habari. Kwa hiyo ni ambao mimi vile vile na uheshimu maamuzi ya mtu mzima, lazima uyaheshimu.
Kuyaheshimu.
Lazima ana sababu zake ambazo si lazima uzijue. Kwa hiyo mimi naheshimu tu.
Una nini cha kuwaambia Watanzania kuhusiana na kifo cha mzee Kingunge?
Cha kuambia Watanzania ni kwamba kifo ni njia ya kila mtu. Hakuna atakayebaki, lazima kila mtu atakwenda. Kwa hiyo wajiandae tu.
Wajiandae tu kutenda yanayompendeza Mungu ambayo yatasafisha maisha yao ya baadaye, kwa wale wanaoamini kwamba kifo sio mwisho wa maisha ya binadamu, kwamba kuna maisha ya pili baadaye. Hakuna zaidi ya hapo. Ndio yanayosema kwa kila mtu anayefariki, ndio hayo hayo naweza kuyasema kwa kifo cha Mzee Ngombale. Hakuna jipya, hakuna jambo la tofauti. Ni mwenzetu amekwenda, kazi ya Mungu haina makosa. Basi sana sana tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Asante sana Mzee Msekwa, tunashukuru kwa kuchukua muda wako kuja kwenye kipindi hiki maalum.
Amina. Tunamuomboleza mwenzetu aliyetutoka, kwa hiyo ni jambo zuri. Nashukuru kwa kunishirikisha.
Asante sana. Mtazamaji wa MCL Digital, hapo ndipo tumefika mwisho wa makala yetu maalum kuhusiana na kifo cha Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Tulikuwa naye spika mstaafu Mzee Pius Msekwa ambaye vile vile ameshika nafasi mbalimbali katika serikali zilizopita tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Endelea kutazama MCL Digital na vile vile kusoma magazeti yako ya Mwananchi na The Citizen.